DW Habari za Ulimwengu.
Kwanza ni habari hizo kwa ufupi. Msomaji wako asubuhi ya leo ni mimi Jacob Safari. Mahamat Deby Itno atangazwa mshindi wa uchaguzi Chad. Waziri wa ulinzi wa Ujerumani Boris Pistorius aihakikishia Marekani dhamira ya Ujerumani kwa NATO. Na rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amwachisha kazi mkuu wake wa ulinzi kwa madai ya kuvujisha taarifa kwa Urusi. Habari kamili. N'Djamena. Kiongozi wa kijeshi nchini Chad Mahamat Deby Itno ndiye mshindi wa uchaguzi uliofanyika wiki hii kulingana na matokeo ya awali yaliyotangazwa usiku wa kuamkia leo. Matokeo hayo yamepingwa na mpinzani wake mkuu Success Masra. Matokeo hayo yaliyokuwa yanatarajiwa Mei 21 yametolewa wiki moja mapema na yamemwonyesha Deby akiwa na asilimia 61 ya kura huku Masra akipata asilimia 18.5 ya kura hizo. Kumesikika milio ya risasi N'Djamena baada ya matokeo hayo kutangazwa. Chad ilifanya uchaguzi wake baada ya kucheleweshwa kwa muda mrefu huku ikiwa chini ya utawala wa kijeshi kwa miaka mitatu. Wachambuzi wanasema walitarajia ushindi kwa Mahamat Deby Itno ambaye yuko madarakani. Deby Itno alichukua madaraka baada ya babake aliyekuwa uongozini kwa kipindi cha miongo mitatu kuuawa katika mapambano na waasi mwaka 2021. Washington. Waziri wa ulinzi wa Ujerumani Boris Pistorius ameihakikishia Marekani kwamba Ujerumani iko tayari kuchukua majukumu zaidi ya kijeshi kwa ajili ya usalama wa Ulaya na dunia. Pistorius ameyasema haya huko Pentagon, ilipo wizara ya ulinzi ya Marekani, katika mkutano na waziri mwenzake wa ulinzi Lloyd Austin, na kuitaka Marekani nayo isiiache dhamira yake ya pamoja ya Ulaya. Pistorius kwa sasa yuko ziarani nchini Marekani na Canada, ambapo ziara yake hiyo inalenga kuiweka wazi dhamira mpya ya Ujerumani ya ulinzi wa kijeshi kwa marafiki wake hao wakubwa wa Amerika Kaskazini ambao ni wanachama wa jumuiya ya kujihami ya NATO. Haya yote yanafanyika kuelekea mkutano wa kilele wa NATO utakaofanyika mjini Washington mwezi Julai. Kiev. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amemwachisha kazi mkuu wa idara inayohusika na ulinzi wake baada ya maafisa wawili katika idara hiyo kukamatwa wiki hii kuhusiana na madai ya njama ya kumuua rais huyo. Zelensky amemwachisha kazi Sergei Leonidovich Rud, na katika waraka wa kumwachisha kazi hakutaja sababu ya hatua hiyo wala hakumtaja atakayechukua nafasi yake katika wadhifa huo wenye umuhimu mkubwa. Tangazo hilo limekuja baada ya huduma ya usalama wa Ukraine SBU kutangaza hapo juzi Jumanne kwamba iliutibua mpango wa Urusi wa kumuua Zelensky na maafisa wengine waandamizi serikalini. SBU ilisema inawashikilia makanali wawili inaowashuku walivujisha taarifa kwa shirika la usalama la Urusi FSB. Unaendelea kuisikiliza taarifa ya habari za ulimwengu kutoka idhaa ya Kiswahili ya DW hapa mjini Bonn. Budapest. Rais wa China Xi Jinping ameapa kuyaboresha zaidi mahusiano mazuri yaliyopo kati ya nchi yake na Hungary wakati alipokuwa ziarani mjini Budapest. Xi ameitaka Hungary, ambayo ndiyo rafiki wake wa karibu katika Umoja wa Ulaya, kuwa na dhima kubwa katika kuhakikisha kwamba kunakuwa na mahusiano mazuri kati ya Beijing na umoja huo, huku China ikiwa inatofautiana kimsimamo na Magharibi kuhusiana na vita vya Ukraine na biashara ya dunia. Rais wa Hungary Viktor Orban na Xi wametia saini makubaliano 18 kati ya nchi hizo mbili. Hungary, ambayo itachukua urais unaozunguka Umoja wa Ulaya katika nusu ya pili ya mwaka, ndicho kituo cha mwisho katika ziara ya Xi barani Ulaya, ambapo amezizuru Ufaransa na Serbia pia mapema wiki hii. Hii ndiyo ziara ya kwanza ya kiongozi huyo barani Ulaya tangu mwaka 2019. Harare.
Umoja wa Mataifa unasema karibu nusu ya idadi ya watu nchini Zimbabwe wanahitaji msaada wa chakula na maji baada ya ukame mbaya zaidi kuwahi kushuhudiwa nchini humo kwa miongo minne. Shirika la Umoja wa Mataifa la kuratibu misaada ya kiutu linasema linahitaji dola milioni 430 ili kuwasaidia wale walioathirika zaidi. Edward Matthew Kallon ni mratibu wa misaada ya kiutu wa Umoja wa Mataifa na anasema watu milioni 7.6 kati ya milioni 15 raia wa Zimbabwe wako katika hali ya kuhitaji misaada, ila ni watu milioni 3.1 walio katika hali mbaya mno. Ukame uliosababishwa na hali ya El Nino unalikumba eneo la kusini mwa Afrika na kusababisha watu na wanyama kuwa katika hali mbaya ya kukosa maji na chakula. Yerevan. Makumi kwa maelfu ya watu wamejitokeza kuandamana katika mitaa ya Yerevan huko Armenia wakiupinga utawala wa waziri mkuu Nikol Pashinyan na kumtaka ajiuzulu. Raia hao wa Armenia wameghadhabishwa na hatua ya serikali ya Armenia ya kuikubalia jirani yake Azerbaijan kuchukua maeneo yake zaidi katika eneo la mpakani baada ya kushindwa katika vita kuhusiana na eneo lenye utata la Nagorno-Karabakh. Kulingana na ripota mmoja wa shirika la habari la Ujerumani DPA, maandamano hayo yaliyoongozwa na askofu wa eneo la Tavush Bagrat Galstanyan wamemtaka Pashinyan ajiuzulu. Galstanyan awali alikuwa amemtaka Pashinyan ajiuzulu katika kipindi cha saa moja, ila baada ya hilo kutofanyika akaapa kuchukua hatua zaidi. Na hatimaye Berlin. Bayer Leverkusen imeandika historia kwa kuwa timu ya kwanza kutofungwa katika mechi 49 msimu huu katika mashindano yote na kuivunja rekodi ya awali ya mechi 48 iliyokuwa imewekwa na Benfica na iliyodumu kwa miaka 59. Leverkusen walifunga goli katika dakika ya mwisho ya mechi na kuupelekea mchezo wao wa marudiano ya nusu fainali ya ligi ya Ulaya dhidi ya AS Roma ya Italia mjini Leverkusen kuishia magoli 2-2. Mabingwa hao wa Ujerumani sasa wametinga fainali na watapambana na Atalanta ambao waliwaadhibu Olympique Marseille ya Ufaransa 3-0. Fainali hiyo itachezwa mjini Dublin tarehe 22 mwezi huu wa Mei. Roma walikuwa kifua mbele 2-0 baada ya kufunga mabao hayo kupitia mikwaju ya penalti. Na msikilizaji, huo ndio mwisho wa taarifa ya habari za ulimwengu kutoka Bonn.